Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amesisitiza kuwa ataendelea na mipango yake ya kuliboresha jiji la Nairobi licha ya tetesi za naibu wa rais Rigathi Gachagua na kuwataka wanaoendelea kumsuta kutokana na mpango wake wa kuondoa matatu kutoka katikati mwa jiji la Nairobi hadi nje kuweka tofauti za kisiasa kando na kumuunga mkono. Gavana Sakaja amesema anayeheshimu afisi ya makamu wa rais Rigathi Gachagua na wanaojaribu kuwagonganisha hawafahamu kuna majukumu ya serikali kuu na vilevile serikali ya kaunti na kupuuzilia mbali njama ya kumbandua mamlakani. Mwanahabari Willy Lusige na taarifa hiyo zaidi.
Panda katika kaunti ya Nairobi baada ya kauli ya gavana wa kaunti hiyo Johnson Sakaja kuwa ataondoa magari ya usafiri wa umma kutoka katikati mwa jiji hadi nje ya jiji ili kuweza kupunguza msongamano wa magari. Sakaja ameendelea kusisitiza kuwa atatekeleza miradi anayotumai italeta mwamko mpya katika jiji la Nairobi ambalo lipo mbioni kuboresha mandhari sawia na maeneo mengine ulimwenguni.
Najua umesikia kuna siasa mingi Nairobi kwa sababu tunajaribu a new vision. Our city cannot remain how it has always been. We must improve it. Kweli mtasimama na mimi tukiimprove Nairobi? Tukiimplement a new vision and a new way of doing things. Because we can't do things the same way and expect different results. That is madness. This city will be a city of order and dignity. And we will carry everybody along. Ili tupatie watu wetu nafasi nzuri ya kufanya biashara, kwa sababu Nairobi, Bishop, Nairobi hatushindani na Vihiga ama Sigalagala. Tunashindana na Singapore na New York na London.
Kauli ya kuondoa matatu katikati mwa jiji ilionekana kumghadhabisha sana naibu wa rais Rigathi Gachagua, huku wandani wake wa karibu wakionekana kumtishia Sakaja na kudai hatua hiyo ingepelekea kubanduliwa mamlakani. Ila Sakaja akisema kuna watu fulani ambao wamekuwa wanatumia fursa hiyo kumkosanisha na Gachagua na kusahau kuwa kuna tofauti ya kimajukumu baina ya serikali kuu na ya kaunti.
There are people who try to sow division where it does not exist. The deputy president of Kenya must be respected, and the national government has its role. But the county also has its role, and the county also will be respected and play its role. Si ni sawa? Sisi tunapenda siasa safi. Nairobi iko na kabila zote. Nairobi iko na kabila zote. Ama Nairobi kuna njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mluhya? Kuna ukosefu ya maji ya Wakamba tofauti na ya Wakisii? Si kabila ni mbili tu, tajiri na maskini. Sisi wote ni mandugu. Tusikubali mtu kuja kutugawanyisha kwa misingi ya kikabila Nairobi. Mimi sitakubali.
Sakaja akisema kama alivyositisha mabaa yaliyokuwa yakipiga kelele katika maeneo ya makazi ya umma, hata sita kuleta mabadiliko yanayofaa kwenye jiji la Nairobi ambalo ni jukumu lake kuweza kutekeleza mabadiliko kama hayo.
Mumesikia tulisema ya kwamba hatutakuwa na kelele kwa ma estate, madisco kwa ma estate, night club. Hiyo nimefanya kitu mbaya? Ati watoto wetu hawezi fanya homework kwa sababu wazee wanaburudika huko chini. Hiyo biashara wafanye, lakini wapunguze volume. That is a new vision.
Sakaja akifutilia mbali mpango wa kuwepo mjadala wowote wa kumbandua mamlakani,
By who? No, there's no such threat. There's no such thing.
akisema kando na kupunguza msongamano wa matatu jijini Nairobi, ana mpango wa kuhakikisha wakazi wa jiji la Nairobi wanapata maji safi.
5th of February, we're going to launch 140 million liters of water per day in Nairobi to sort out the issues of water. There are many instances that the national government has supported us, and we are grateful for that. Vile walikuwa wametupangia mitego, walikuwa na deep state na mafarasi. Kama si Mungu, our trust was not on chariots, on horses, or on men, but on God. And that is where we keep our trust. And we will remain there.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga sasa anasema kuwa muungano huo